Alhasil, kuna baadhi ya watu katika comments wameweka aya Arrahman ala al-arshi istawa, yaani wakimaanisha kwamba huo ndio ushahidi wao wanaotumia ya kwamba Mwenyezi Mungu yuko mbinguni, au mwingine akutumia aya amintum man fi sama. Sasa shida ya mitandao ni taalum. Taalum, kuna kitu kinaitwa taalum, yaani mtu hajui lakini kisha yuwajifanya yuwajua kwa wale watu ambao kwamba wanaojua wanaomuelimisha. Mtu akuletea aya Arrahman ala al-arshi istawa, utafikiri kana kwamba sisi hiyo aya hatuijui. Akuletea amintum man fi samaa, utafikiri sisi hatusomi Qur'an.
Bismillahi rahmani rahim. Ndugu zangu, kama mnavyomsikia huyu Shiagolo akisema ya kuwa aya zinazotolewa Arrahmanu ala al-arshi stawa, kuwa wao wanazijua zaidi, wanazijua maana yake kwa sababu wao wanasoma Qur'ani, kwa hiyo wanazielewa zaidi hizi aya. Sasa sisi tutamjibu kiilmu na tutampa hoja, alafu tutataka atujibu kiilmu.
Nitatoa tafsiri fupi tu kabla siingia kupekua vitabu. Arrahman, tafsiri Arrahman, Arrahman ni jina la Mwenyezi Mungu, yani Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala ni harfu jar. Al-arshi maana yake ni mulku Allahi Ta'ala. Arshi twafasiri kama ufalme wa Mwenyezi Mungu ambao kwamba ni mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake. Istawa ay haimana wa saitara wa dabbara wa sayyara wa qahhara. Yani maana istawa maana yake ametawalia, ameendesha, na yeye ndiyo mwenye kuendesha vilivyomo ndani ya mbingu na ardhi. Yani vitu vyote hivi viko chini ya himaya ya Mwenyezi Mungu na viko chini ya uongozi na uendeshaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo maana sahihi ya aya Ar-Rahman ala al-arshi istawa.
Itikadi yake ambayo anaieleza na kuisambaza, itikadi hii ni batili na inatakiwa kupigwa vita, kwa sababu kusema Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa manake si kustawi, manake ni kutawalia, kuteza nguvu. Kwa hiyo anataka kutuaminisha kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hajastawi juu ya arshi yake, hali ya kuwa Allah amelieleza hilo katika Qur'ani katika aya zisizopungua sita. Allah katika aya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Furqan anasema thumma stawa ala al-arshi, kisha Allah akastawi juu ya arshi yake. Hii aya inaonyesha kuwa Allah yuko pahala, yupo juu ya arshi. Si hivyo tu, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema ilaihi yas'adu al-kalimu tayyibu, kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala yanapanda maneno mazuri kwake yeye. Halafu kuna swali muhimu sana tunatakiwa sisi tujiulize. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda ile miiraji, alipokwenda katika ile safari ya miiraji, kule alikokwenda alimfuata nani? Hili swali hebu watu wakae wajiulize, wafikirie. Mtume alipokwenda Isra na Miiraji alimfuata nani? Kama Allah kila sehemu yupo, kama Allah hayuko na pahala, Mtume alipokwenda Isra na Miiraji kule alimfuata nani? Na wakati Mtume alipofaradhishiwa zile swala 50, ikawa kama ilivyokuja katika Sahihu al-Bukhari, ikawa Mtume aliporudi baada ya kukabidhiwa zile swala 50, alipofika kwa Musa, Musa akamwambia umepewa swala ngapi? Mtume akasema nimepewa swala 50. Musa akamwambia inna ummataka la tutiqu, umma wako hautaweza, rudi kwa Mola wako akukhafifishie. Pale alipomwambia arudi kwa Mola wako, Mola gani arudi kwake? Mtume asema nikarudi, Allah akapunguza, nikarudi. Kufika kwa Musa, Musa akamwambia rudi tena, mpaka baadaye Mtume akamwambia Musa, wallahi nimeona haya sasa, naona haya kurudi kwa nani? Kwa Allah. Pale pale Mtume amesimama, ikasikika sauti ikisema, Allah subhanahu wa ta'ala akisema, hakika nimewapunguzia waja wangu na kuanzia sasa kauli yangu haibadilishwi. Hii inaonyesha kabisa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Miiraji, Kule alikokwenda ndiko Allah subhanahu wa ta'ala anakopatikana, manake Allah yuko mbinguni. Na ndio maana zile riwaya ukisoma, kuna pahala Jibril alimwambia Mtume, huko kulikobaki utakwenda mwenyewe. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa na maswahaba zake, hal raaita rabbaka, je, umemuona Mola wako? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema nurun nurun anna arahu. Mtume akasema nuru tu, vipi nimuone? Vipi nimuone? Hii inaonyesha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yupo juu ya arshi yake, kwa sababu ingekuwa hayuko juu ya arshi, masahaba wasingemuuliza Mtume, je, umemwona Allah pale ulipokwenda Isra na Mi'raj? Kwa hiyo hoja zinazotolewa hazina mbele wala nyuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikutana na kijakazi akamwambia, aina Allah, Allah yuko wapi? Yule kijakazi akasema, Allahu fi samaa, Allah yupo katika mbingu. Mtume akasema huyu kijakazi ni muumini. Sikiliza maneno ya Imamu Shafi'i yaliyokuwa kwenye kitabu cha Ibn Qudama, Sifatul Ulu, Ithbatu Sifatil Ulu cha Ibn Qudama, ukurasa 180. Alimamu Shafi'i anasema, alqaulu fi sunnati allati ana alaiha, ile kauli ambayo ndiyo kauli ya sunna ambayo mimi niko nayo, wa raaitu ashabana alaiha, na nimewaona watu wetu wakiwa juu ya kauli hiyo au wakiwa katika sunna hiyo, fa akhadhtu anhum, na nikachukua kauli hiyo kutoka kwao, mithla Sufyana wa Malik, mfano wa Sufyanu Thauri na Imam Malik. Asema al-iqraru, katika kauli ambazo tumezichukua kutoka kwao ni kukiri bishahadati, ile shahada ya an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa anna Allaha ala arshihi, na kuwa Allah yupo juu ya arshi yake, fi samaihi, katika ile mbingu yake, yani baada ile mbingu ya saba. Haya ni maneno ya Alimamu Shafi'i, wa anna Allaha ala arshihi, na kuwa Allah yupo juu ya arshi yake. Alimamu Malik rahmatullahi alayhi, mwanachuoni wa miaka ya 100 na kitu, ambaye huyu pia aliwadiriki baadhi ya matabi'i. Alimamu Malik rahmatullahi alayhi, kama ilivyokuja katika Ar-Raddu ala al-Jahmiya, kitabu cha Alimamu Darimi, lakini pia katika Hilya ya Abu Nuaim, lakini pia katika Tabaqatul Muhaddithina cha Alimamu Al-Asbahani, lakini pia athari hiyo imepokelewa na Alimamu Al-Baihaqi fi Sifati juzu ya pili ukurasa 304, na kitabu Al-I'tiqadi na Ibn Abdul Barri pia kwenye kitabu Tamhidi juzu ya 7 ukurasa 137 38. Al-Imamu Malik rahmatullahi alayhi aliulizwa, Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, Allah katika arshi amestawi, amestawi vipi? Alimamu Malik akasema al-kaifu ghairu ma'lum, namna ya kustawi Allah kwamba amestawi vipi hilo halijulikani. Walistiwau ghairu majhuli, na kustawi wala hakujafichikana, kunajulikanwa. Walimanu bihi wajibun, na kuamini jambo hilo ni wajib. Wasualu anhu bid'a, na kuuliza ni uzushi. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala yupo juu ya arshi yake.